مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha Kiigizo Chema kwa Vijana, tukiwa tunaangazia baadhi ya maswahaba ambao kwamba walikuwa na mtume katika umri ya ujana wao. Hivi leo tuko na mgeni wetu, naye si mwingine ni yule ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama amedhihirisha mahaba yake kwake, akamwapia akamwambia, wallahi inni la uhibbuk, akamwambia wallahi, hakika yangu mimi nakupenda. Sahaba huyu si mwingine ni Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Muadh ibn Jabal amesilimu akiwa na miaka 18. Alihudhuria Bai'atul Aqaba pamoja na wale watu 70, Bai'atul Aqaba thania. Sayyidina Muadh ibn Jabal akisilimu na miaka 18, ameishi na mtume takriban miaka 10, yani hakukaa na mtume zaidi ya miaka, alipofariki mtume alikuwa na miaka 28, 29, si zaidi. Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa arda ameshuhudia pamoja na mtume vita vya Badr na vita vyote ambavyo kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwepo. Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa arda alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yurdifuhu. Nini maana yurdifu? Mtume alikuwa akipanda farasi anampakia, kwa lugha ya leo, anamweka Sayyidina Muadh nyuma yake. Sayyidina Muadh ibn Jabal aliwahi kupata mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama mpaka ikawa ile hadithi inayoitwa almusalsal bil mahabba. Nini maana almusalsal bil mahabba? Ni kwamba hadithi ile chain baada ya chain, kila shekhe akimpokeza mwanafunzi wake anamchukua kwa mkono wake, anamwambia wallahi inni la uhibbuk, anamwambia hakika yangu mimi nakupenda, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipompokeza na alipomwambia maneno haya Sayyidina Muadh ibn Jabal, Sayyidina Muadh asimulia asema, akhadha Rasulullah biyadi wa qala ya Muadh, Mtume amenichukua kwa mkono akanambia, ewe Muadh, inni wallahi inni la uhibbuk, wallahi hakika yangu mimi nakupenda ewe Muadh, usika na kuhusia wewe ya Muadh, la tada'anna, usiwache, dubura kulli salatin, kila baada ya sala, antaqula, useme Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, ewe Mola wangu nisaidie mimi kwa kukutaja wewe na katika na kukushukuru wewe na kufanya ibada njema kwako wewe. Yani Allahumma a'inni ala dhikrika, nisaidie niweze kukutaja, nisaidie niweze kukushukuru, nisaidie niweze kukuabudu kwa namna itakikanavyo. Hadithi kama hii ni mengi ambayo kwamba tuyasoma. Kubwa tunachokisoma ni kwamba Mtume alikuwa akifanya kasbu kwa mashabab, alikuwa akiwavuta vijana, alikuwa ajua kuwateka na kuwavuta vijana. Anamshika kijana anamwambia, hakika yangu mimi nakupenda. Leo mimi na wewe katika vijana, na leo mimi na wewe katika wazazi. Je, maneno haya yanatumika katika jamii yetu? Je, umewahi kumuona mzee mtaa fulani ama baba nyumba fulani anamshika kijana wake anamwambia hakika yangu mimi nakupenda? Kwa sababu ukishamwambia mtu nakupenda, yule mtu yuko ready kupokea nasiha yoyote na wasia wowote kutoka kwako. Na hii ndio hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamvuta, anamwambia kwanza nakupenda. Sasa yule kijana tayari anafungua masikio yake, anampa attention yake, anataka kujua huyu anayenipenda anihusia nini, kwa sababu anayekupenda atakuhusia kinachokufaidi wewe. Ndipo pale Mtume akamwambia na kuhusia usiwache dua kama hii ambayo kwamba ni Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Vijana, Mahaba kama haya ndiyo yalokuza vijana. Mahaba kama haya ndiyo yaliyoinua wale vijana wakawa na mapenzi na Mtume na mapenzi na dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamna mahaba, hamna dini ambayo kwamba itakuwa kwa chuki, hamna dini ambayo kwamba itakuwa kwa ukali. Mtume anaambiwa fabima rahmatin min Allahi linta lahum, lau si kwa rehma ambayo kwamba Mola amekupatia ukawa uko mlaini na wao, ukawa uko mpole na wao, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau ungelikuwa ni mkali basi wote wangelikuwa ni wenye kukimbia. Saidina Muadh ibn Jabal alikuwa akipendwa na Mtume swalla salama. Alimlazimu Mtume alipokuja Madina, akakawa naye, akawa anasoma kwake. Kando na hapo, kabla ya Mtume kuja, alikuwa ni katika wale ambao kwamba ni natija na matunda ya Saidina Mus'ab ibn Umair. Saidina Mus'ab ibn Umair ni ambasada wa Mtume Madina, alikwenda kusilimisha watu wengi. Katika waliosilimu ni Saidina Muadh ibn Jabal, akawa na yeye ameunda kikundi cha vijana ambao kwamba tumewataja baadhi yao katika vipindi vilivyopita, Muadh na Muawidh na wengineo katika vijana wa Kiansar katika Madina, wakawa wanaeneza da'wa, wakawa wao ni sababu ya kusilimu Amr ibn al-Jamuh, moja katika mabwana wa Bani Salama, katika watu wakubwa, na tumeeleza kisa chao katika kipindi cha Muadh na Muawidh. Saidina Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa arda, kwa kumlazimu kwake Mtume na kusoma kwake na kuinukia kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamini, akawa amemtegemea katika elimu yake. Asema Saidina Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, Mtume aliponituma kuenda mji wa Yemen, manake walipokuwa wafalme wa Yemen na wakubwa wa Yemen walipokuwa wakija kwa Mtume wakichukua bai'a, wakidhihirisha Uislamu wao, walikuwa wanasema wanahitaji mtu wa kuwafundisha dini. Mtume akaangalia katika maswahaba zake na kupekua na kupakua na kupekua, akaona hakuna kama Muadh ibn Jabal ambaye kwamba anastahiki muhimma na kazi kama hii. Akamwambia, ya Muadh, na kutuma kuenda mji wa Yemen uende kueneza da'wa. Saidina Muadh akaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anataka kumpatia interview, anamwangalia is he qualified ama ni vipi? Anampatia interview, anamwambia ya Muadh, kaifa taqdi in urida ilayka qada, utahukumu vipi ukiletewa suala ama ukaletewa issue ama ukaletewa mashtaka yoyote, utahukumu vipi? Saidina Muadh anamwambia aqdi bima fi kitabillah, na hukumu kwa yale iliyoko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anampatia mtihani wa pili, anamwambia ikiwa hutopata katika kitabullah, fa in lam tajid, amwambia fa bi sunnatika, katika maneno yako ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam amwambia usipopata katika maneno yangu na katika sunna yangu utafanya vipi? Amwambia ajitahidu ra'yi wala alu, nitafanya ijtihadi kwa rai yangu, nitafanya ijtihad. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu ameshalelewa, anajua misingi ya ijtihad, ameshapewa misingi na alatul ijtihad na vifaa vya kufanya ijtihad. Mtume aliposikia maneno kama hayo akampiga kifua chake akamwambia alhamdulillah, alhamdulillah alladhi wafaqa rasula rasulillah lima yurdi rasulallah. Namshukuru Mungu ambaye kwamba amemwafikia mtume wa mtume wake, kwa sababu Muadh ni mtume wake, yeye anamtuma kwenda Yaman. Yani namshukuru Mungu aliyomwafikia huyu Muadh kufanya yale ambayo kwamba ni yenye kuniridhisha mimi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saidina Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, Saidina Rasulullah aeleza kwamba siku alipokuwa mtume yuatoka naye kumwaga kuenda kwamba anaenda zake Yaman, Saidina Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu aeleza asema, kharaja ma'i Rasulullah yusini wa ana rakib, asema mtume ametoka na mimi akinipatia wasia. Mtume anashika kamba ya farasi wangu, anatoka na mimi ananipatia wasia, hali ya kwamba mimi niko juu ya kipando. Huyu ni mtume, ashrafu rasulillah, ashrafu rusulillah, bora wa mitume wa Mungu subhanahu wa ta'ala, bora wa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatoka na mmoja katika vijana wake, katika maswahaba wake waliokuwa na umri mdogo lakini elimu nyingi, anatoka naye, anamshika kamba ya farasi wake, anampatia wasia akiwa anamwaga, anamwambia ya Muadh, innaka asa an la talqani ba'da ami hadha. Hakuna wasia mzito na namna ya kuaga kuzito kama huku. Mtu awe anakuaga, unasafiri, anakuambia ya Muadh, ewe Muadh, asa an la talqani ba'da ami hadha, huenda wewe usinikute mimi baada ya mwaka huu. Ni wasia mzito, ni goodbye nzito.
Saidina Muadh anaambiwa, Mtume anamwambia huenda wewe usinione baada ya mwaka huu. Kisha anaendelea akimwambia walaallaka an tamurra bimasjidi wa qabri, na huenda wewe ukapita ukaona msikiti wangu na kaburi langu. Yani utakachokujia wewe utakuwa umekuja kuona msikiti wangu na kaburi langu, hutaniona mimi. Saidina Muadh analia, anasikitika. Vipi nafsi yake inampatia aweze kuondoka kumwaga Mtume, na anajua akirudi hatompata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na fi'lan indeed aliporudi hakumpata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini alipiga moyo konde, akajua kwamba ana jukumu, ana muhimma aliopewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata kama Mtume atafariki, lakini jukumu lile lazima litekelezwe. Na hii ndiyo maana ya kufahamu kwamba hakuna mtume atakayekuja baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni sisi, jukumu langu mimi kijana na wewe kijana mwenzangu, vipi tutaitumikia hii dini? Vipi tutaitendea kazi hii dini? Vipi tutainusuru hii dini? Vipi tutaisongeza mbele hii dini? Hakuna mtume mwingine atakayetumilizwa isipokuwa ni jukumu langu mimi na wewe kijana mwenzangu. Saidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anamtambua Saidina Muadh ibn Jabal kwamba ni katika wanazuoni wakubwa, kwa sababu ametoka katika madrasa yake sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'lamu ummati bil halali wal harami Muadh ibn Jabal, mjuzi wa umma wangu katika suala ya halali na haramu ni Muadh ibn Jabal. Yani anayejua zaidi katika masala ya fiqh kusema hii ni halali, hii ni haramu ni Muadh ibn Jabal. Masahaba ni wengi, kuna Abu Bakr, kuna Umar, kuna Uthman, kuna Ali, kuna na wengine wengi ambao kwamba ni wanazuoni, kila mmoja kwa fani yake. Lakini Mtume anamtambulisha Muadh ibn Jabal, anasema kwamba a'lamu ummati, mjuzi zaidi katika umma wangu katika upande wa masala ya halali na haramu ni Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardah. Na hii imethubutu na ikadhihirika baada ya Mtume kufariki na khilafa za walofuatia kina Saidina Abu Bakar, kina Saidina Umar. Saidina Umar radhiyallahu anhu wa ardah, siku katika masiku aliletewa kesi ya mwanamke ambaye kwamba mume wake amesafiri miaka miwili. Baada ya miaka miwili mume wake anarudi, anampata mke wake ana mimba, anaingiwa na wasiwasi na shaka, anakwenda kwa Saidina Umar, anamwambia mimi nimesafiri miaka ni miwili, narudi namkuta mke wangu ana mimba. Saidina Umar radhiallahu anhu arda, moja kwa moja kwa hali iliyoko wazi anahukumu kwamba huyu ni wa kupurwa mawe kwa sababu anakuwa ni mzinifu. Mzinifu ndani ya ndoa anapurwa mawe mpaka kufariki. Alafu hapo kwa hapo anatokezea Saidina Muadh ibn Jabal, anamwambia ya Amir almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, huyu mama tushajua kosa lake, huyu aliyo kwenye tumbo lake kosa lake ni lipi? Tufaa tusubiri mpaka azae. Saidina Umar akamwambia marhaba. Akasubiriwa mpaka akazaa yule mama. Alipozaa akazaa mtoto copyright ya babake, sura ni ile ile, ni pacha wa babake. Moja kwa moja babake akajambia, akasema huu ni mwanangu mimi. Hapo ndio Saidina Umar akasema laula Muadh la halaka Umar. Akasema ajizat nisau an yalidna mithla Muadh, wanawake wameshindwa kuzaa mtoto kama Muadh, na laula Muadh la halaka Umar, lau si Muadh angeliangamia Umar. Yani Umar ingekuwa ametoa hukumu ya makosa. Ndio hii Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu arda, katika ujana wake, katika ubarobaro wake, anatetea dini, anaitumikia dini, anaeneza elimu. Saidina Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu arda. Saidina Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu arda, mmoja katika tabi'in anaeleza, anasema dakhaltu masjida Hims, nimetoka toka zangu nikaingia katika msikiti wa Hims. Nikiingia asema fa idha fihi nahwa 30 kahlan, nikaona ndani yake mna watu wazee takriban watu 30 katika masahaba. Yani si wazee wa kawaida, wazee katika masahaba waliokuwa katika mji wa Hims wako msikitini. Asema naingia na wakuta wazee takriban 30. Asema kisha fa idha fihim shabun akhalu alainaini baraqu thanaya sakitun, nikaona kwamba katika hao watu wa 30 kuna kijana mdogo macho yake ni ya kupaka wanja, asema baraqu thanaya, meno yake ni yenye kumeremeta, yani mtoto mzuri, kijana anang'ara, amekaa kati yao, kijana mdogo amekaa kati ya wazee 30. Asema nikaona wale wazee idha mtara alqaumu, wazee wakiingiwa na shaka, Jambo likiwashawishi, wakiwa na shaka na jambo fulani na swala fulani likawa linawashawishi, hawajui hukumu yake nini, hawajui watukue uamuzi gani, asema moja kwa moja unaona wote wanageuka wakimgeukia huyo kijana. Huyo kijana akitoa kauli yake, asema fa idha amtara alqaumu aqbalu alayhi, wakiwa na shaka wanamwangalia yule kijana. Ha, tuambie ustadhi vipi? Anawajibu, asema moja kwa moja anawajibu na wanakuwa radhi. Asema nikauliza nani kijana kama huyo, wakaniambia ni Muadh ibn Jabal. Yani Muadh ibn Jabal ako Hims baada ya mtume kufariki kwa miaka, bado ni kijana, rai yake na kauli yake ni yenye kukubalika na kuzingatiwa. Na hivi ndivyo wazee wanatakikana wawe. Ikiwa kijana mdogo ako na rai nzuri kuliko wazee, ni akubaliwe rai yake, ilitegemewe rai yake, sio kuondolewa, kutopewa thamani, kuondolewa kwamba huyu hafai. La, hivi ndio tunapoteza vijana. Lakini vijana wetu tukiwa tunawakuza kwamba nyinyi ni majukumu na rai yenu inaweza kukubalika, wanainukia na himma na responsibility ya kutatua majukumu ya ambayo kwamba ni yako juu yao, bali hata asikuwa juu yao yanayokumba wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakuwa na hamu ya kuyatatua. Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu warda ni sahaba alosifika kwa elimu ya hali ya juu, ni sahaba ambaye kwamba masahaba wote wakitambua elimu yake pamoja na ujana wake na udogo wake. Kando na yote hayo, alikuwa ni mwadilifu kati ya wake zake. Hii ni kwa vijana ambao kwamba wana hamu ya kuongeza ama wamekuwa katika ndoa ya wake wawili, watatu na zaidi. Saidina Muadh ibn Jabal, kando na uadilifu wake mwingine, kando na uadilifu wake katika governance yake, katika wilaya yake, katika sehemu anazoishi zote, alikuwa mwadilifu katika wake zake. Asema nikiwa niko najua leo, asema idha kuntu inda alula lam ashrab ma'a min athania, nikiwa najua leo niko kwa msimu wa mmoja sitakunywa maji kwa msimu wa mwingine, yani sitaweza kunywa maji kwa nyumba ya fulani. Leo kwengu, leo ni kwa mke wa kwanza siguswi hata kopo la maji kwa mke wa pili. Leo ni kwa mke wa pili sinywi hata kopo la maji kwa mke wa kwanza. Katika uadilifu wake aogopa awe atakuwa amedhulumu mmoja wao katika kufanya hivyo, isizidi juu yake. Katika uadilifu wake na wake zake, asema nikijua leo nalala kwa mke fulani, sitawadhi kwa mke fulani. Leo niko kwa mke mkuu, sitawadhi kwa mke mdogo. Leo niko kwa mke mdogo, sitawadhi kwa mke mkuu. Kutahadhari kwamba aweza kuwa haya anayoyafanya ni haki ya huyu mke, asiwe nitamkosesha haki yake, nitafanya kwa mwingine. Isitoshe yote kukaa nao, kuishi nao kwa uadilifu, hata kufariki kwao. Walikufa hawa wake wawili kwa pamoja, wakawa kuna utata, nani atapelekwa kaburini mwanzo. Uadilifu uko wapi? Utafanyaje uadilifu? Utampeleka huyu mke mkuu kaburini mwanzo ama utampeleka mke mdogo kaburini mwanzo? Asema akawapigisha kura, fa ashama bainahuma, akapiga kura baina yao, yule ambaye kwamba itatokezea mwanzo ndio atapelekwa kaburini mwanzo. Yote hayo si mengine ni kuchunga uadilifu baina ya masahaba au baina ya wake zake, na ndio jukumu langu mimi kijana na wewe kijana, tukiwa na hamu ya kuongeza wa pili na watatu, tujue kuna majukumu ya uadilifu. Saidina Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda, masahaba walikuwa wakimtukuza, wakitambua sehemu yake na nafasi yake. Asema mmoja katika tabi'in, asema kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tahaddathu wa fihim Muadh nadharu ilayhi bihaiba, wakiwa wanazungumza na ndani ya kikao kuna Muadh, wanamwangalia kwa utisho, wanajua kwamba huyu rai yake ni ya kutegemeka, wanajua huyu akizungumza anazungumza maneno ya maana. Kwa hivyo tuchunge, tukizungumza tunazungumza maneno gani, na akitoa rai tunaipea uzito gani. Kanu idha tahaddathu wa fihim Muadh nadharu ilayhi bihaiba, walikuwa wakizungumza na ndani ya kikao kuna Muadh, wanamwangalia kwa utisho. Saidina Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu warda alikuwa katika mji wa Sham wakati ambao kwamba kulitokea maradhi ya taun. Maradhi ya taun ni maradhi yenye kutapakaa katika dunia nzima, kama vile corona na mengineo katika zama zetu za leo. Maradhi ya taun ni maradhi ambayo kwamba yalikuwa hayana dawa, na ni maradhi ambayo kwamba yakiingia katika mji yanaangamiza wote walikuwa katika mji. Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika maradhi kama haya ni kwamba yeyote atakayekuwa katika mji ambao kwamba kuna maradhi ya taun hatakikani atoke, na yoyote ambaye kwamba hatakuwa ndani ya mji kama ule hatakikani aingie katika mji kama yule, kwa sababu kutoambukizana. Haya ni mafundisho ya Mtume tangu zama hizo mpaka leo tunayahitaji Na tunatakania tuwafanyie kazi. Sayyidina Muadh ibn Jabal wakati huo kulitokea maradhi ya taun, wakawa watu wanalalamika. Sayyidina Muadh akasema, akainuka akasema, innahu qad balaghani ma taqulun, hakika yamenifika mimi yale mnayolalamikia kuhusu maradhi kama haya. Wa innama hadhihi rahmatu rabbikum, hakika maradhi kama haya ni rehma ya Mola wenu. Ukiangalia kwa undani hikma alikuwa nayo Mola, kuna rehma ndani yake, sio dhahir ambayo tunayoiona wazi, mambo kwa nje, picha kwa nje sio uhakika wake. Hakika kuna rahma ndani yake ya Mola wenu. Wa da'watu nabiyikum, na dua ya mtume wenu. Mtume amewaombia wale ambao kwamba watafariki katika maradhi kama hayo kwamba ni katika shuhada, wanakufa ni mashahid. Asema wa mautu salihina qablakum, na kufa kwa wema kabla yenu. Kuna wema wengi kabla yenu wamekufa na maradhi kama haya ya taun. Kama sisi katika zama zetu pia kuna wema ambao kwamba wamefariki na maradhi kama haya tulikuwa ndani yake. Asema walakin khafu ma huwa ashaddu min dhalik, msiogope corona. Hii ni dawa ya mtume, atawaombea, amewaombea na rehma yake mtume amewaombea watakaofariki watakuwa ni mashahidi, na ni rahma kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msiogope corona. Asema muogope nini? Asema ogopeni an yaghdu ar-rajulu minkum min manzilihi la yadri amu'minun huwa am munafiq. Ogopeni mmoja wenu awe atatoka asubuhi kutoka kwenye nyumba yake hajui yeye ni mu'min au ni munafiq. Hayo ndio ya kuogopewa. Imani yetu iko wapi katika hali ya shida kama hizi? Je, bado tumwelekea Mola, tumlilikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Je, tumlilikia, tumnyenyekea, tumuomba tuondolee shida kama hizi, tuhifadhi imani zetu, ama tumejiachilia? Ahibati fillah, hawa ndio viongozi wetu, hawa ndio viigizo vyetu. Maswahaba vijana walioitumikia dini, tutatakikana tujiige na wao, tuwe kama wao. Mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا. كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلا؟